Hii ni vitu vingine ipoje? Yaani najaribu kulikwepa lakini bado linafuatilia maisha yangu tu. Yaani Kidi, tangia uwe kipofu, yaani nakuchukia, yaani nakuchukia hasa, yaani natamani uendelee kuteseka hivyo hivyo, yaani maisha yako yote. Yaani sasa hivi nakuchukia sana. Ah!
Pole sana.
Ah, asante.
Vipi? Naona umekaa kwa muda mrefu sana hapa.
Naomba chochote, tangia jana mimi sijala, kwa hiyo nina njaa. Na ndio maana naona nimekaa hapa.
Basi sawa. Naona hii itakusaidia kiasi kichache hiki.
Asante, nashukuru kaka. Mungu akubariki sana.
Asante.
Nashukuru, ubarikiwe.
Ah, naomba tu Mungu akusaidie.
Asante.
Oa. Oa. 5,500. Oa, timka.
Vipi bro, mbona kama umechukua hela?
Inatosha kwa mantilie.
Hela yangu bro, lakini
Sasa kipofu na matumizi gani na hela? Wewe matumizi gani ya hela vipi? Oa eh. Ah, kubabake huyu kipofu ana vitu vya samani.
Hii saa yangu nilipewa na mama yangu bro.
Poa. Siku zingine usipite. Umesikia mdogo wetu? Timka. Oa vipi? Timka basi.
Jamaa, Swali.
Oya vipi? Mbona mandazi bro? Vipi babu?
Kawaida, si unaelewa tena, ila usiongee kwa sauti kubwa ikaonekana kama mimi nakula maandazi. Ila napenda Vipi?
Au sio? Safi.
Maana umekuja hapa na tu story story twako, hata salamu ukasahau. Sasa nikwambie kitu, Alafu kuna siku, kuna kipindi uliacha kuonekana. Kwa nini?
Babu, yani wewe unauliza maswali ambayo hata majibu wewe mwenyewe unayo. Mimi mtoto wa kiume inabidi nipambane, sio nategemea eti nilelewe muda wote. Najua wewe ni mzee wa mishangazi.
Ah, kwa hiyo inamaanisha sisi tunaonekana hapa hatupambani.
Sio hivyo, hayo ni mawazo yako babu. Nipange tuone.
Sasa mimi nikwambia. Kwanza nadhani njia zangu nazijua. Mimi ni mtu wa kubaluza. Yaani kubaluza, yaani pita na anayepita. Yaani twende na anayeenda. Sasa sikia. Siku mbili tatu hizi wakati uonekani wewe. Mwanangu. Na hivi unajua mambo ya kulelewa haya. Hivi ndio tunaingia sasa. Nikipiga tu simu moja tu muamala ushaingia, imethibitishwa hiyo. Imetoka kwa fulani. Kwa hivyo mwanangu, kwa vitu tuelela na tupiga piga tu. Huyu akileta 2000, huyu 5000, nakuta baba kibubu kinajaa.
Mke wangu.
Abe.
Na huku mbona nimeshakuacha nyumbani afu tena mara hii tena nakukuta huku. Alafu nimekwambia nikute umeshaandaa chakula.
Nenda kwa mwangalia shangazi nipigia simu kuwa anaumwa. Kwa hiyo nikaona niende nikamjulia hali.
Sasa hata kama amekupigia simu anaumwa, mbona umeondoka tu ghafla, hata kuniaga hamna, hata kuniambia yani chochote hakuna, umeondoka tu hivi hivi.
Sasa nikwambie nini hapo?
Kwa hiyo tusingekutana hapa, yani usingeniambia, yani nisingejua chochote.
Kwa hiyo chakula ni cha maana sana kuliko shangazi yangu, si ndio?
Ina maana hiyo ndio njia ambayo unataka kuitumia nionekane mimi ni mbaya. Mimi ni mume wako, nataka uniheshimu. Unaona? Kwa hiyo hata huyo shangazi yako wewe kama hujaniheshimu mimi, huwezi ukamheshimu na yeye. Kwa hiyo cha kufanya wewe, kama umeamua kwenda nenda, nisikuharibie safari.
Nani kasema? Mambo mengine tutazungumzia nyumbani, sawa? Mimi naondoka. Baadaye.
Mwanangu vipi, mbona maskani utokei sasa hivi? Imekuwaje?
Yaani nakwambia saa hizi yani kazi zimenielemea yani mpaka sio poa.
Sasa muni kazi gani zinakuelemea? Kazi gani kwa mfano?
Sema wewe mwenyewe. Sio kwamba eti ukiwa muuni eti ndio unakosa kazi. Kazi zipo.
Nipange basi.
Afu nimekumbuka. Oya. Kuna jamaa fulani hivi nilikutana naye, kuna siku aliniambia kwamba namuulizia kipofu. Sasa alipotamka tu kipofu, mimi nikaona mbona huyu kipofu kuna siku nilikutana naye. Sasa mimi nikaona sio kesi, nikajicheni. Muda si muda tena nikakutana naye yule kipofu. Yule kipofu nilipomuelezea kwamba kuna jamaa na anakutafuta, yule kipofu akasemaje? Akasema mimi huyo simjui. Alafu tena hata kama ukikutana naye wewe mwambie sijaonana naye.
Sasa hapo tu la kwanza. Huyo kipofu ikoje yani ikoje?
Yule kipofu ni mrefu yani wakati mwembamba mwembamba mrefu mweupe hivi.
Mwanangu kizaga. Wewe kipofu unayemsemea wewe, nadhani ndo huyo huyo ambaye nimetoka kupiga tukio jana. Nimekutana naye afu naelewa nini muni mazingira nini nini, sina mia wala 50. Nikamwona ameshika hela, nikabaruza nikapita naye.
Hapo mshikaji unazingua kwa vipofu.
Sasa nazingua nini wakati tumbo lilikuwa linahitaji, afu sielewi mazingira namna gani, vipi vipi naye unaita mambo ya shebele shebele.
Hapo nimeamini kwamba wewe hauna huruma.
Mbona unakuwaje na huruma? Huruma kwa mama yake. Huruma sio malezi.
Napenda kubaluza. Sinywi pombe pombe, serikali imekatazwa. Dada, dada. Njoo. Mtoto wa shule. Mambo. Naomba tuongelee kidogo. Usiogope. Umeoga dada. Mambo vipi? Dada hapo mimi nakupenda.
Awali mimi ni mwanafunzi.
Dada, kwani mwanafunzi kitu gani? Alafu siku hizi wanafunzi wewe. Naona kati ya wanafunzi wote hapa wewe ndio umebakia sasa. Maana wanafunzi wote utakuta huyu ana kibwana, huyu ana kibwana. Alafu nikwambie kitu.
Mimi nakuzingatia, unataka nini mimi nakupa, yaani chochote unachotaka mimi nakupa. Ukitaka majibu ya shule unayapata, ukitaka hela. Kwa hiyo sidhani kama utakosa kitu, eh? Mimi nakupenda, sitegemee wazazi. Wazazi kuna siku hawana. Umeona, unakuja kwangu mimi hapa na kuzingatia 2000 chakula shule, una enjoy, majibu nakupa ya shule, unaendelea kusoma. Kwani mimi nimesema nikikupenda ndo nakufukuza shule naye dada?
Sasa mimi
Eh. Sasa hapa hawa wanafunzi watatutoa roho. Sasa kama tunakaelekeza, yaani unakaambia kila kitu, yaani oh, kwanza mimi niwahi shule, huko shule yako peke yako, wote tulisoma kwenye hizo shule.
Wife,
Yes babe.
Uko wapi?
Nipo huku.
Okay.
Hivi mume wangu, umerudi tu na siku mbili, hafla unaondoka tena kweli jamani? Ha?
Unajua hii ni kazi. Kwa ninapohitajika kazini lazima nifike kwa wakati.
Shida muda wako mimi sipewi, muda wote ni kazini, ni kazini, ni kazini, yaani hata sielewi.
Hii ni kazi. Kwa ninapohitajika kazini lazima nifike kwa wakati. Siwezi nikapinga kwa kitu chochote kile. Okay, alafu kuna kitu kingine nitaka nisahau. Vipi kunizalia mtoto? Maana naona miaka tu inazidi kusogea, hatupati mtoto mwenye anaweza akatufurahisha humu ndani, akatupigia makelele, akatusumbua mara yeye hiki na hiki, na sisi tupate furaha. Lakini naona kimya kimya, mke wangu.
Wow, amazing. Inavutia kweli. Kwa hiyo mume wangu unamaanisha hivi mimi ndo mwenye matatizo, si ndio?
Ah! Ina maana kumbe hujui?
Ha? Mume wangu, mimi hapa ninavyojijua mimi mwenyewe sina matatizo yoyote yale. Mwenye tatizo ni wewe wala sio mimi. Yaani namaanisha hivi, nikiwa kwenye siku zangu zile za hatari za kushika ujauzito, wewe unakuwa uko busy. Yaani unakuwa uko busy muda wote. Ukitoka kazini yaani ukitoka kazini umechoka, wewe ni kulala. Kwa hiyo unategemea mimi nitoke hapa niende huko nje nikadangauke, si ndio? Ndio nikuletee mtoto hapa?
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe, nisikilize kwa makini.
Ah, bwana. Tusichanganyane.
Nimekwambia nisikilize kwa makini. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye hauwezi ukamsikiliza mume wako anachokiongea ni kitu gani? Sawa? Mimi na wewe nimeshakwambia kila kitu tunafanya, eh? Lakini wewe ndio mwenye matatizo, nenda hospitalini ukapime na sio mimi.
Hivi mume wangu umesoma science kweli wewe? Ulienda shule kweli wewe? Nakwambia hivi, zile siku za hatarini ambazo mimi naweza nikashika ujauzito nikiwa na wewe, unakuwa haupo. Sasa mimi nikuelekezeje? Ah, bwana.
Okay, Sawa, tusifike mbali. Mimi naondoka. Nikiondoka nitasubiria hizo siku za hatari zako, sawa? Ndipo nitakaporudi, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa, ila naondoka, namaliza wiki hizi
Ha?
Wiki 2.
Chiki huyu. Sasa nikwambie baba, sawa, nenda kazini kwako huko. Hiyo kazi yako ndio itakupatia mtoto.
Sawa.
Eh, kwa heri. Eti siku za hatari ndio nije nirudi.
Mambo.
Poa.
Dada yangu naitwa nani?
Kwani wewe kuna shida gani?
Sina shida yoyote, nakuuliza unaitwa nani?
Naitwa Gucci.
Naitwa Gucci. Sasa mimi naitwa Chipoka.
Nilikuwa naomba tuongelee. Samani.
Nakusikiliza.
Dada, mimi hapa nimetoka kupenda.
Ndio ujinga ulionitia hapa.
Ndiyo. Kwani jambo baya?
Nikajua ni yaani umeniitia kwa jambo la muhimu, kumbe ni jambo la kipumbavu. Sina muda wa kupoteza.
Dada, kwani jambo la kipumbavu? Dada. Eti kamezila. Katoto kazuri kanazila.
Dadangu, naomba chakula nini?
Nimekula nilikotoka.
Hivi unanichukuliaje mimi dadangu?
Mimi nakuchukulia kama kakaangu.
Naona hiyo kazi ulionayo ndio inakupa kiburi. Maana siwezi mimi nimetoka huko nategemea nakuja kula alafu nakuta chakula hamna.
Kaka, mimi nimechoka sana, ndio maana nikapitia sehemu nikala.
Jua kitu kimoja. Kumbuka mimi nakupenda sana. Kumbuka wewe ndio mtoto wa kike hapa nyumbani. Fikiria sasa, mimi kakako kila kitu naamua kukuachia wewe. Usione kwa sababu nimekaa hapa nyumbani sifanyi kazi. Mimi sitegemei mali za hapa nyumbani hata mara hii, hata mara moja. Dadangu, kuwa makini. Nakupenda sana. Ila
Tafute kazi kaka.